Wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na yeye nina amani tele. Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu.
Tushangilie Bwana, inulia Bwana sauti yako. Haleluya. Ni siku ingine njema na Mungu ako pamoja nasi. Haleluya. Mapenzi ya Mungu ni tukaweze kuinuka, tukaweze kukua, tukaweze kuongezeka, tukaweze kupanuka, tukaweze kupata mavuno katika kila eneo ambao wewe unafanyia kazi. Ndiposa akachukua Adamu, Hawa, Eva, kawaweka katika shamba la Edeni, bustani ya shamba la Edeni. Na yeye mwenyewe akaanzisha kupanda miche katika ile shamba. Akaweka maji, furrow irrigation, kukawa na vijito vya maji nne, akaweka hapo maji. Hamna kukosa katika mwaka wote, hakuna kiangazi kwa sababu kuna maji. Maana yake ni nini? Anataka tuwe productive. Ambia jirani yako maji. Mwambie tena maji. Maji ni uhai. Haleluya.
Amen.
Yohana Injili 7 mstari wa 38. Wote wamwaminio Yesu Kristo ndani ya tumbo zao vijito vya maji ya uzima itadondoka. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unaamini Yesu. Sikuulizi uniambie naamini, naamini. Kwa sababu mahali upo, ikiwa unaamini Yesu, lazima kuwe na unyevunyevu wa baraka ambazo zitokanazo na uhai ulio ndani ya maji. Haleluya.
Amen.
Jangwa ukiweka maji, uhai unaingia, mimea inaingia, wanyama wanaingia, kwa sababu maji ni uhai. Chochote ambacho kilikufa lazima kifufuke kikipitana na maji. Dunia hii yote yetu Ulimwengu huu 70% ni maji. Mwili wako na mwili wangu 70% ni maji. Ambia jirani yako maji. Kwani ni nini iko ndani ya maji? Mwambie ni uhai. Mwambie ni uhai. Naye Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Katika Mwanzo 1 tunaona hapo 3, wakati Mungu akanena na iwe na iwe na iwe nuru, giza ikaondoka, dunia ikawa na mpangilio, na inasema naye Roho Mtakatifu alikuwa yuaning'inia juu ya maji, and the Holy Spirit was brooding over the water. Kama vile kuku hulalia mayai, baada ya siku 21 vifaranga vinatokea. Haleluya! Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwepo, uhai unakuzalisha, kuna ongezeko. Hey, pigia Yesu makofi. Naona tunaendelea vizuri. Haleluya. Siku hii ya leo ujumbe wetu ni wa haraka lakini wa muhimu sana. Enda na mimi katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19. Second Kings chapter 2 verses number 19. Nitasoma na Amplified Bible. And the men of the city said to Elisha, Behold, inhabiting of this city is pleasant, as my Lord sees, but the water is bad, polluted, and the locality causes miscarriage and barrenness. Oh, Ramashalabakamasalakanto. Jehovah, Kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe ikwĩinamagĩrĩra,
Nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we
wĩ mũtheru.
nĩndagũtĩĩa,
Agũtĩa,
nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio
ambararĩtio igũrũ mũno.
nĩndagũtĩĩa,
Agũtĩa, agũtĩa,
nĩndagũtĩĩa ndakwĩinamĩrĩra
ndakwĩinamĩrĩra, wĩ mũtheru, ngwenda gũkuona
ngũtũũraga muoyo ngwenda
aga muoyo, ngwenda gũkũmenya, nyonia njĩra ciaku, ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ.
nyonia ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa twarana na niĩ.
Hebu nisikize. Katika hiyo wimbo wa Kijerumani kuna mambo mazito sana ambayo imepita hapo. Siku hizi mtu ameokoka lakini anataka kujipeleka yeye mwenyewe. Ameokoka yeye ni mrokole. Na unaona mtu kama Samsoni Mnazari aliambiwa usinyolee nywele, usikule takataka, usikanyolewe nywele. Na mimi sijapeana ruhusa ati mtu aanze kusema basi alisema ati watu wafuge dreadlocks, rasta. Mimi sikusema hivyo. Wewe si Samson. Si ni yeye aliambiwa na God akae hivyo? Kwani wewe umeambiwa? Mambo mengine tuache hii maneno ya kusema basi alisema, acha. Hebu sikia. Lazima tubadilike. Tukae kama neno. Haleluya. Tumesoma andiko katika Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19 ya kwamba watu wa Yeriko wakaangalia katika maeneo ya kwao, wakaangalia katika mji wao, wakaona mji huu ni Mzuri sana, mimea, milima yake, mabonde, hata manyumba imejengwa, wamejenga vizuri, mtaa, barabara ni nzuri. Watu wa eneo hili ni watu sawa sawa, lakini maji yake ni mbaya, yanaleta kifo, yanaleta utaza. Wakamwendea nabii wa Mungu Elisha, wakamwambia Elisha, twafa, maji haya ni mabaya, lakini kila kitu chochote kingine ni iko sawa. Nataka ujiangalie katika uhai wako, katika maisha yako. Nimekuambia 70% ya ulimwengu ni maji, 70% ya mwili wako ni maji. Ni nini hicho maji yako imekuwa baya, inaleta laana katika maisha yako? Walio karibu na wewe wanazaa mapooza, wewe unazaa mapooza. Ni nini hicho ambacho kimeharibu maji yako? Oh Bwana Mungu, tusaidie tukaelewe hili jambo. Maji ikiwa mbaya, hauna uhai. Unaweza kuwa umesoma uko na madigrii zako, unaweza kuwa uliridhishwa pesa mingi na machamba na maploti na baba yako, lakini ikiwa maji yako iko mbaya, hauna kuendelea anywhere. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie. Sema kanisaidie tena, nikapate ufunuo ili nikajue ni nini imeharibu maji yangu, ni nini hiyo imekuja ikaleta mapooza ikaharibu maji yangu, ili nikianywa naleta mapooza, ninakuwa utaza. Ewe Bwana kanisaidie. Huwezi ukakaa hivi na umeokoka. Yesu mahala popote alienda alitenda mazuri. Wherever Jesus went, he did good. Wewe unabeba Yesu, unastahili mahala popote uendapo mema yatendeke. Mahali ambapo kulikuwa kifo, watu wanafufuka. Biashara ambazo zilikuwa zimekufa zinainuka na watu wanabarikiwa. Hatuwezi lia kama watu ambao ni wa dunia, makafri, watu ambao hawana Mungu. Lazima tupate utofauti. We must bring a difference. Watu watakuwa wakisema ile biashara hiyo ni ya mrokore, mbona ile imeinuka tena, hiyo ni ya mlokore. Mbona watoto wale wameinuka vizuri sana na wetu hawaendelei vizuri, ni ya mtu ambaye ni wa Mungu ameokoka. Mbona ile chama inaleta mavuno zaidi na zaidi, ni ya mtu ambaye ameokoka. Hatuwezi kuwa ukawaida. Pana, mbele jirani yako tunaondoa ukawaida siku ya leo. Kawaida lazima tuachane naye. Hatuwezi ongea kama watu wa dunia, hatuwezi kula kama watu wa dunia, hatuwezi kunywa kama watu wa dunia, hatuwezi vaa kama watu wa dunia. Hapana, ambia jirani yako hapana. Kasirika kidogo, mwambie hapana. Ati unaona mtu anatembea Kakere Street, anatembea na bedroom night dress. Kwa nini haikuandikwa day dress? Nauliza jirani yako, kwa nini haikuitwa day dress? Kwa sababu hiyo nguo ni funny. Kukiwa giza huwezi ukaona ndani, lakini ikiwa kuna mwangaza wa Mungu unaona kila kitu. Watu waambie wasitembee na hizo nguo za bedroom za night dress. Hallelujah.
Amen.
Hatuwezi tukakaa vikao vile tunaingia ni vikao vile ambavyo ni vya watu ambao hawamjui Mungu, na unasema ninakaa ndani huku, niko rada. Wacha, hakuna kitu kama hiyo. Umepoteza kwa sababu hakuna maji ya uzima. Ambia jirani yako hakuna maji ya uzima. Yule mtu ambaye amepotoka na ni wa ufalme, hakuna maji ya uzima. Haleluya.
Amen.
Ni aibu sana wapendwa. Unafunga saumu siku zako 2, 3, 4, 21. Unasoma Biblia, unakuja hapa unaachilia sifa na kuabudu. Unakalia kiti unasikia ujumbe.
Unafungulia rununu yako, unaona nini? Mahubiri nzuri, una download. Naenda katika televisheni yako, watu wanahubiri uzima kila mahali, lakini wewe unaendelea tu kudidimia. Ukianza kabiashara kanaenda chini chini. Hapana, hii si ya Mungu. Tukatae wapendwa. Ile harufu tuko naye si ya Mungu, ni ya kitu kingine. Ile mawazo tuko naye si ya Mungu. Maji iko na kifo. Mungu anisaidie na akusaidie sana. Oh, rishalabana makapashata kanamasa. We must be serious. Huwezi ukafanya mambo tu vile ulifanya jana, jana ya juzi, mwaka jana. Lazima ubadilishe ili upate majibu tofauti, so that you get different results that are positive. Huwezi ukafanya vile unafanyaga. Ikiwa unalala kuanzia saa 1, mtoto ndiye anakuamsha asubuhi. Ati shule, saa za shule zimefika. Unaamka unafungua mdomo, hai, kwani nuru imekuja mchana? Yaani usiku ulienda. Si ulienda wapi? Na hapa kuna watu wanasafiri usiku. Na ajabu hawataki kuongea. Kiingia kanisani anakaanga hivi tu. Wengine wanafurahi usiku. Na wanatoaga ushuhuda kwa wapendwa marafiki. Au usiku nimefurahi. Hujui unashirikishwa katika spiritist. Umekamatwa, umenaswa na maroho chafu. Wengine ni kula. Unakuta mtu amerarua ugali usiku. Ha? Katika ndoto anakula kabisa. Mko hapa tu na wengine wananiona. Si ukawaida. Hiyo si ya Mungu. Lazima uwe unafahamu hujalala ili ukule chakula. Masaa haijalishi. Ukiwa uko na njaa saa 9 usiku amka ukule. Ni sawa. Lakini hii chakula ingine ya ndoto, hii vinywaji ingine ya ndoto na vitendo ingine ya ndoto imetoka wapi? Maji imeharibika. Ambia jirani yako maji imeharibika. Hey, siku ya leo lazima tukunywe maji ya uzima. Hallelujah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Here. Naomba tu mtu akamate. Maji ni uhai kabisa kabisa kabisa. Ikiwa utapata kufaulu kimaisha, lazima unywe maji ya uzima. Haleluya. Ni nini hiyo imeharibu maji yako? Maji ni nini? Maji ni kile kitu ambacho kitaenda kukusaidia. Water is your destiny. Ni hatima yako, ni masomo yako, ni biashara yako, hiyo business, ni hiyo ndoa yako. Kile ambacho unafanya kila siku ukajimudu, hiyo ndio maji yako. Hebu iangalie hiyo maji yako. Ni nini hiyo imeharibu hiyo maji yako? Ya kwamba hupati faida, huendelei anywhere. Uko hapo tu miaka yote, mark time, mark time. Ukiongea na mtu wa biashara anasema, "Hey, unajua serikali." Achana na serikali. Ambia jirani yako achana na serikali. Fanya kazi. Mungu amesema tutabarikiwa kupitia mikono yetu. Hakusema tutabarikiwa kupitia serikali. Soma Biblia. Sisi constitution yetu ni Biblia, si serikali. Mnanielewa? Wachana na serikali, ni secular. Tu serikali yetu ni ya mbinguni. Lakini wanadamu ni funny. Ndiposa walikamata Yesu, walifikiri amekuja kuwaondoa katika mikononi ya Mroma, the Roman Empire. Hakuja katika vita hii ya kidunia. Na ndiposa akawaambia Petro, enda uvue samaki. Akatoa samaki. Ikawa iko na shekeli.
Na utafute chakula na ulipe kodi. Patia Kaisari kile ambacho ni chake. Yaani patiana pesa. Mungu wetu atusaidie sana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa hujalipa kodi, useme serikali imekufuata, lipa. Hata huwezi ukaegesha gari yako katika town na useme hii ni Kenya yetu, ninaegesha gari, itafungwa minyororo na county na kanjo, na utalipa. Kwa sababu hiyo ni mali yao, wanatafuta pesa kupitia hapo na ni halali kisheria. Lakini kwetu ni wapi? Kwetu ni kubarikiwa na kubarikiwa na kuelewa Mungu wetu anatutakia yapi. Ikiwa serikali lazima utende mambo yale ambayo imeagiza ili msije mkaletania kacheche, naye serikali ya mbinguni lazima ufanye vile imeamurisha. Ni serikali, mimi jirani yako ni serikali.
Serikali.
The kingdom of our Father. Hallelujah.
Amen.
And Jesus is the king. Amen.
Amen.
Hebu niongee na mtu. Yesu amekuja katika dunia hii. Akafuatwa na watu. Siku tatu wametembea bila food. Wametembea. Akauliza mitume, hey, hawa watu wape chakula. Wape chakula. Na hawa mitume wakamjibu kama wanadamu. Ambia jirani yako kama wanadamu.
Kama wanadamu.
Sasa hii umati wa watu wote zaidi ya 5,000, hata tukitaka hapa ni katika jangwa, tutawatolea mikate wapi? Binadamu kila wakati ataona yale ambayo haiwezekani, haoni uwezekano wa kupata kile ambacho amekosa. Kitu moja ambacho tutabadilisha ni maongeo yetu. Tuache kuongea kushindwa. Wakiwa katika hayo maongeo, mmoja akasema, lakini kuna kehe ako na nini na mikate mitano na samaki wawili. Saa nyingine vijana ni wazuri. Hebu tuwapigie makofi. By the way, hata crusade ukienda ni kehe tu, ni vijana tu wanakuja. Na wengi wanaokoka. Ninaamini ufalme huu ndiposa wamama hakuhesabiwa wakati wa nini agano na nini the Old Testament. Ilikuwa wanaume 5,000 na kila mwanaume alikuwa na mke na watoto kama 4. Siku hizo walikuwa na zaaka kama 9 hivi. Kwa hivyo ukihesabu hao watu wote walikuwa watu wangapi? Si maelfu. Hebu sikia. Yesu akataka kuwaonyesha hii serikali yetu, hii ufalme wetu hautegemei mambo ya kidunia. Mikate ikaletwa, akainulia Baba, akaomba, akawaambia na wapewe. Hao maelfu wakakula na wakaokota vikapu 12 ya mabaki. Ambia jirani yako supernatural.
Supernatural.
Mwambie tena supernatural.
Supernatural.
Ikiwa utaangalia Roho Mtakatifu, ikiwa utatembea na Roho Mtakatifu, ishara na miujiza zitatendeka. Wewe utakuwa na upenyo. Hakuna jambo itakuzuilia kupenya, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye Roho ambaye huleta ongezeko, huleta upanuzi na pia huleta mavuno. Utaongezeka. Atakupatia ufunuo. Mahali unatembea akili zako zimekwama, anaachilia nuru. Nuru ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ukipata hiyo nuru, utapata neno, utapata mawazo ya kutenda mambo ambayo yatakusaidia kimaisha. Hata ukifanya hiyo biashara yako ya kuuza chai na maandazi na nguvu, haitakuwa tu ya kawaida, itakuwa supernatural. Utaona watu wanapanga laini, wanakuja kununua mali zako, bidhaa zako ambazo umepika. Wengine watasema ni uchawi, lakini wewe unajua ni maji ya uzima, ni Roho Mtakatifu anatiririka. Pigia Yesu makofi. Ambia jirani yako, biashara yangu nitaifanya ikiwa nimeokoka. Sitadanganya. Ambia jirani yako sitadanganya. Mwambie.
Sitabora watu. Ati kwa sababu uchumi hata umeenda chini, unaanza kufinya finya ile andazi, inaonekana tu kama mojo ka kitu kidogo. Hey, pika vizuri na watu watakukujia, biashara yako itainuka. Haleluya.
Amen.
Na mtu amejaa Roho Mtakatifu hakai kama ile gurudumu ya tinga hivi. Yaani amekujamana uso. Unaonekana uko na life. Hebu angalia jirani yako, ukiona amekaa kama hivyo, ondoka karibu na yeye. Asikuambukize. Haleluya. Huyo mtu hacheki na anakona meno nzuri sana, si ati ni mapengo. Hacheki, anakaanga tu gumu. Hapana. Lazima uonyeshe uhai, kwa sababu wewe uko uhai. Huyo Roho Mtakatifu ako ndani yako. Haleluya.
Amen.
Yesu akawaonyesha uchumi wa dunia hii tunaweza badilisha na kitu inaitwa supernatural, Roho Mtakatifu. Na ni kweli. Nani alikwambia ukuje kanisa? Uliza jirani yako. Nani alikwambia ukuje katika madhabahu? Nani alikwambia? Hakuna mtu mimi nimepigia simu, hata sina simu zenu. Kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ambaye ako na uweza na mamlaka, anakamata akili zako, anakupeleka tu, hujui unaenda wapi, unatiririka, unatiririka, unaingia katika madhabahu ya neema. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Hey! Tunaenda kuinuliwa, tunaenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Tuache mambo ambayo yanatuweka chini. Wacha uoga. Unaitiwa kazi unaanza kutetemeka. Sasa Nairobi sijui mtu, sijui Mombasa mtu, sijui Kisumu mtu. Hapana. Hakuna habari ya kujua mtu. Hii dunia yote ni ya God. Ambia jirani yako, hii dunia yote ni ya God. Zaburi 24 mstari wa kwanza, na ujazo wote ulio katika dunia ni ya Mungu. Hata ile gari yako ni ya God. Kwani wewe ni wa nani? Hata hiyo chama unasemanga nitaifence vizuri sana, hakuna mtu ataingia, ni ya God. Hata dhahabu na gasi iliyo chini ya ardhi ni ya Mungu. Haleluya. Hata wakati unararua kuku, hurumiaga kuku kwa sababu unakula tu mali ya Mungu. Lakini amepeana ruhusa tukule kuku. Ile mbaya ni kukula binadamu kama wewe. Ukiona hiyo toroka. Haleluya. Lakini hizi zingine rarua kwa adabu. Pole pole tu. Hey, pole pole tu. Haleluya. Na tutaendelea. Unajua ukiingia kanisani kwa sababu ya maji ya uzima, unastahili kurelax. Ambia jirani yako relax. Ili neno liingie, likujae, likujazwe, ujazwe. Ukitoka hapa kuanzia Monday ni kulipuka. Unakutana na watu unawaambia, do you love Jesus? Lakini watu wengine hata katika ploti yenu hakuna mtu anajua umeokoka. Hata nyimbo zako si za mtu ambaye ni mlokole, ni nyimbo zingine ziko katika system, katika simu yako ni nyimbo funny. Haki nikupigia mimi nisikie hiyo wimbo, sitawahi pia wewe tena. Nimejua wewe si wetu. Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wanataka kupenya katika biashara, katika ndoa, kimasomo? Lazima tutafute hiyo maji ya uzima. Mwanzo ni kumjua mwenye hiyo maji. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, si mwana wa Mariamu. Ambia jirani yako, si mwana wa Mariamu. Yeye ni Mungu. Haleluya. Yeye ni Mungu. Haleluya. Ukimjua huyu, umeanza kuingia katika mtiririko wa baraka. Amen. Bwana anibariki na akubariki sana.
Amen.
Mimi naona watu wamebarikiwa.
Amen.
Oh, rishala baba kutarabasa. Thank you Jesus. Maji ikiwa imeharibika, ishara ambazo zinaonekana ndani ya yule mtu, failure, kushindwa tu. Hawezi akalisha familia.
Wanaume oye! Mnajua nyinyi ndio mjaire. Ninyi ndio you are provider. Lazima ufanye kazi. Na sio kupiga watu geta, kwa sababu maji ya uzima Roho Mtakatifu hana hiyo laini. Fanya kazi, lazima utafute kazi. Na hii habari ya kuchagua chagua, achana naye, fanya kazi. Haleluya.
Amen.
Familia. Mtu ambaye anatembea akiwa ndani ya maji ya uzima anaonekana ako na mwelekeo. Haleluya.
Amen.
Ako na tumaini na ana matarajio ya kile atapata kesho na mahali anaenda. Heri mwanzo mdogo, uinuke kidogo kidogo na ufike mahali Mungu amekuwekea wewe baraka zako. Amen.
Amen.
Na hizi tutapokea wapendwa. We receive it. Lazima tuangalie biashara zetu, nimesema. Tuangalie ndoa zetu. Kile ambacho kinaleta pesa kwetu, pesa ambazo ni halali, tuangalie ili tuchanganye na neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tutainuka. Hebu niwaambie siri, ambia jirani yako siri. Ombea hiyo biashara yako asubuhi. Kila anachukua tu ufunguo tu anatembea. Sasa hujaomba ruhusa, hujapartner na Mungu. Lazima upartner na Mungu. Ili kikiumana unaambia Mungu, sasa si tunakuwa partner na wewe biashara hii. Ni nini hii imetokelezea? Na unafaulu kwa sababu Mungu atakuja, atakukujia. Haleluya.
Amen.
Hata ndoa yako iombe. Wacha kusema mzee ati yako na side chick. Side chick. Ambia jirani yako side chick. Kwani wewe ni wa katikati uko wapi? Nauliza mtu, wewe si ndio wa katikati? Kwani unaruhusu hiyo side chick ikuje? Kaa mzuri. Ambia jirani yako kaa mzuri wewe ambao umeolewa. Kaa mzuri. Tengeneza hiyo manywele. Wacha kukaa hivyo. Jipondoe, mwambie jipondoe. Kabisa jipondoe, jitengeneze. Wacha kukaa kama ulifika. Mzee anaweza sahau, aconfuse, aone kama ni yule nyanya yako. Unajua mnafanana na nyanya yako. Aingie kwa nyumba akute umevaa mavitu kwa kichwa, hakuwa ni yani ile kiticha ni funny, sijui ni nini. Akuangalia arudi tu, kwani chocho yake amekuja kwa hii nyumba. Mtu aliye na maji ya uzima ambaye haijaharibika atajua kuvaa vizuri mbele ya mume wake, iwe usiku iwe mchana. Haleluya. Hata kaa kiholela holela nini, atakaa mzuri. Haleluya.
Amen.
Hebu angalia mwanaume aliye karibu na wewe ambaye ameoa, si yule ambaye hajaoa. Wachana na mama kapera. Achana na wao, achana na kapera. Achana na wao. Ukijua mke wake, sasa angalia mke wake. Ikiwa hajakaa mzuri, akulaumiwa ni huyo mwanaume. Ni huyu. Huyu, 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 huyu. Haleluya.
Amen.
Yaani wadada ukiwaambia asubuhi mnaondoka mnaenda kasafari au mnaenda church, akikwambia wacha wewe toa hiyo nguo. Acha hii maneno ya kusema hii ndio nilikuwa nimechagua. Ulikuwa umechagulia nani? Hebu uliza ulikuwa umechagulia nani? Hey, muulize ulikuwa umechagulia nani? Haleluya.
Amen.
Hiyo tu mama unasikia naongea kama unacheka, hiyo ndio imeharibu maji, imekuwa mbaya. Imekuwa mbaya. Haleluya. Kwa sababu unastahili kumfurahisha mume wako tu, wale wameolewa. Hao wengine achana na wao, ni opeki. Hawaonekani, wachana na wao. Huyo huyo tu muangalie. Haleluya.
Amen.
Ninyi ambao hamjaoleka, wacha kuweka macho kwa wenyewe. Wachana. Ondoa macho kwa wenyewe. Ondoa.
Tafuta yako, utaipata ni vipi? Supernatural. Ambia jirani yako supernatural. Hey, ipate katika supernatural. Roho Mtakatifu akusaidie. Hey, na hutapotea. Hey, hutapotea, utapata ile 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 yako. Haleluya. Piga Yesu makofi. Hey, maji ya uzima yatiririke. Watu wa Mungu wanyweshwe katika jina la Yesu. Hey, tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika mahali unafanya job, it is true. Mahali unafanya job lazima kuwe na kitu inaitwa maji ya uzima. Na ikiwa hakuna, ni kwa sababu hamna watu wamebeba maji ya uzima. Ikiwa kumekauka, kila wakati bosi anawalaani, anawatukana, hamna maji ya uzima. Mnaweza mkasimamisha hiyo matusi ya bosi. Pia katika magoti omba. Itisha uzima, mwenye uzima. Hapa hakukaliki, maji ni mbaya. The locality is bad. Sijui tumesoma katika Biblia, maeneo haya ni mbaya. Nataka mabadiliko, mazingira haya yabadilike. Ni maji tu. Tumesema jangwa, maji ikiingia mimea inachipuka. Haleluya. Maji ya uzima ikitiririka katika maeneo yako ya kazi, uzima unatiririka. Huyo bosi atakuwa kukujia wewe kukuuliza mawaidha. Tufanye nini hapa? Lakini wewe unajua, si mimi. It's not about me. Ni maji ya uzima, ni Roho Mtakatifu. Piga Yesu makofi, haleluya. Lazima tubadilishe mazingira yetu ya kazi, tubadilishe ndoa zetu, tubadilishe mashamba yetu, tubadilishe huduma yetu kwa sababu ya kuleta maji ya uzima. Hata mwili wako, wacha kukaa ile maji inatiririka katika kinywa chako ni chai ya uji. Kunywa maji kila siku kama glasi 5 au 8. Weka kwa tumbo itiririke. Kwa sababu mwili wako 70% ni maji. Ikiwa tu ni uji tu na chai, itatoka wapi 70%? Hata wewe fanya mahesabu kidogo. Wengine hawakunywi maji kama jana kulinyesha. Hiyo ndio maji inatiririka tu. Mungu atusaidie wapendwa. Haleluya. Nataka tusimame tufanye hizi declaration. Araka parana sata kanarata. Ikaramasata. Lazima tuangalie destiny zetu, nyota zetu lazima tuziangalie. Haitakuwa na giza tena, haitakuwa na uchafu tena, haitachafuka tena. Yeah, they will not be polluted in the name of Jesus Christ. Inulia Bwana sauti, sema, ee Mungu, kuanzia leo sitazama poza. Ewe Mungu, kuanzia siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, mimi sitazama poza tena katika biashara yangu, katika kazi yangu ya ajira, katika ujana wangu, katika ndoa yangu, katika huduma yangu, katika maisha yangu, katika afya yangu, katika jina la Yesu. Jiombe, jiombe katika jina la Yesu. Kataa kuzama poza, kataa kuzama poza katika biashara yako, katika ndoa yako, katika mashamba yako, katika jina la Yesu, katika afya yako. Kataa, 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 kataa kuzama poza. Rekakaparanado, reprakaramasata kanarataria, adebla, rekepe, rekara, sailata. Yes, yes, Lord. Blessed be the name of the Lord. Ritore perene setere degele. Oh, ra ba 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 ba. Eh, re ba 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 ba. Hora ka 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 masadara. Wewe ni Mungu. Amen.
Haleluya. Wewe ni
Hallelujah.
Wewe ni Amen. Haleluya. Wewe ni
Tukiwa hivyo tu, nataka niulize, unaona katika maeneo mingi, kazi zako, biashara, shamba, unaona mapoza. Hamjui mapoza ni nini? Mapoza ni kuzaa kitu ambacho kieleweki. Miscarriages, barrenness.
Hujafaulu katika biashara, hujafaulu katika kazi ya ajira, hujafaulu katika maeneo yako, iwe ni masomo, iwe ni afya, njoo hapa kwa haraka niashirie.